I enter the Holy of Holies. I enter to the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am.
Mwito wa kuabudu. Wakorintho wa kwanza 12:6 mstari wa 6. Mwito wa kuabudu. Wakorintho wa kwanza 12:6. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Thank you, Jesus. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Yale
Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Yale
Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, yale yametenda maishani mwangu, hakuna awezaye kuyatenda. Yale
Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, yale yatatenda maishani mwako, hakuna awezaye kuyatenda. Yale
Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba,
Yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yeye aliye juu yu mwamba.
mwamba, Oh, atupenda Yesu, atupenda,
Atupenda Yesu, atupenda, atupenda Yesu, atupenda, yeye aliye juu atupenda.
Oh, atujali Yesu, atujali,
Atujali Yesu, atujali, atujali Yesu, atujali, yeye aliye juu atujali.
atujali, Tumwinue Yesu, tumwinue,
Tumwinue Yesu, tumwinue, tumwinue Yesu, tumwinue, yeye aliye juu tumwinue.
Tumwinue Yesu, tumwinue,
Tumwinue Yesu, tumwinue, tumwinue Yesu, tumwinue, yeye aliye juu tumwinue.
Thank you, Jesus. Unastahili sifa na hakuna Mungu aliye kama wewe. Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda ni nani?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda?
Ni nani?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda?
Nani kama wewe Bwana?
Kuabudiwa asubuhi ya leo. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni kimbilio na tegemeo letu, wewe ni Alfa na Omega, hakuna aliye kama wewe. Tunakuinua na tunasema unastahili sifa, unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Wewe ni mfalme wa wafalme, pokea sifa na shukrani zetu. We worship you, Jesus. We worship you. Thank you, Jesus. Unastahili sifa na utukufu na ibada yetu asubuhi ya leo. Wastahili sifa Bwana Yesu, wastahili utukufu wote, ibada na heshima twakupa Bwana Yesu, wastahili. Wastahili
Sifa Bwana Yesu, wastahili utukufu wote,
utukufu, ibada, ibada
ibada na heshima twakupa
Bwana
Bwana Yesu, wastahili.
Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu. Heshima zote ni zako Bwana, uinuliwe na usujudiwe milele. Tunasema hakuna aliye kama wewe, uinuliwe na usujudiwe, kwa maana tumeomba tukishukuru katika jina kuu la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu tumeomba.
Amen.
Amina.
Somo la kwanza Kutoka 31:1-5. Bwana akanena na Musa na akamwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Somo la pili, Wakorintho wa kwanza 12:1-11. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa. Kwa hivyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, Mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Yes, tunamshukuru Mungu asubuhi ingine njema ambayo Bwana ametupatia ili tukaweza kushiriki neno lake katika kanisa lake. Jina langu ni Reverend PK Mwaura, mchungaji wa parokia ya Bahati Martyrs. Na asubuhi njema tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema. Tunataka kuwashukuru nyinyi ambaye ni wasikilizaji wetu na members wetu ambao wanatusikiliza kila Jumapili, na tukimshukuru Mungu pia kwa nafasi hii njema ambaye ametupatia. Hebu na tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukikushukuru na tukiliinua jina lako takatifu, kwa sababu wewe ni kimbilio na tegemeo, msaada wetu wa wakati wote. Ni asanti Bwana kwa kutupa nafasi hii tukaweza kupokea neno lako. Nikinena na Bwana ukanitumia kadri na mapenzi yako, neno lako likapata mahali katika roho zetu, ili nasi tukakaa jinsi upendavyo sisi tuwe, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Mwezi huu tumekuwa tukisoma mambo ya Roho Mtakatifu, na siku ya leo tunaangalia mada karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Tunasema tumeitwa katika huduma, katika huduma ya neno lake Bwana, katika huduma ya kumtumikia Mungu wetu. Na ili tukaweza kufanya hivi, Bwana ametupa karama, kwa sababu hatuwezi kutenda kazi ya Mungu kama hatuna karama za Roho Mtakatifu. Na ametupatia kila mmoja wetu kwa sababu anataka sisi zote tukashiriki katika utumishi wake. Karama ya Roho Mtakatifu, nikieleza kidogo, tunasema ni nguvu speshali za kiungu ambazo zimepeanwa kwa kila muamini na Roho Mtakatifu wa Mungu ili tukaweza kukamilisha ama kutenda huduma kulingana na vile Mungu anavyotaka tukaifanya na tukaifanya katika mwili wa Kristo. Na kwa hivyo nataka kunena mambo machache kuhusu karama zake Mwenyezi Mungu, mambo machache kuhusu Roho Mtakatifu. Sitaki kutaja karama moja kwa ingine, kwa sababu ukisoma neno ambalo tumesomeo Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11 utaziona zimeelezewa vizuri sana. Lakini kwa jumla nataka kuelezea mambo, ukweli wa karama zake Mungu. Na ukweli number 1 ama ya kwanza inasema karama za Mungu ama karama za Roho Mtakatifu zitakuwa hapo miaka yote. Hakuna wakati karama zitakuja tuseme sasa zimefika mwisho mpaka Yesu Kristo arudi. Kwa sababu utumishi labda hapo ndio utafika mwisho wakati tutanyakuliwa twende mbinguni. Kama ni kuhubiri, tutahubiri mpaka mwisho, mpaka Yesu Kristo arudi. Hakuna wakati tutasema watu wamehubiriwa kutosha, sasa hawahitaji kusikiza neno lake Mungu tena. Watu watahitaji ushauri miaka yote ambao watakuwa hapo, na kwa hivyo karama hazitawahi kuisha, zitaendelea milele na milele. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza 1:7 inaonyesha hivyo sana. Inasema mpaka Yesu Kristo atadhihirishwa. Kwa hivyo itaendelea milele na milele. Ukweli wa pili kuhusu karama ya Roho Mtakatifu. Tunasema karama, sijui niseme nini kwa Kiswahili. Tunasema karama sio jambo la kawaida, it's not natural. Sio tu yale mambo yanakuja tu kama vile watu wa riadha. Kuna wale watu ambaye wako na hiyo wanaweza kukimbia kwa mbio sana na wamekuwa wakishinda sana, na ama wale wanacheza michezo. Tunasema hii ni karama, ni gift ambaye imepeanwa naye Mungu. Kama wale, kwa sababu tunasema inadhihirisha roho wa Mungu. Na tunaambiwa kila mmoja wetu tumepewa karama ya Roho Mtakatifu ili kwa utumishi wa watu wote. Na Roho Mtakatifu anajidhihirisha katika hizi karama. Labda wale watu wa riadha na wanaenda mbio sana, tukasema Roho Mtakatifu anajidhihirisha hapo, lakini katika karama za Roho Mtakatifu, labda kama kunena neno la Mungu ukiwa katika hiyo karama, Roho Mtakatifu anajidhihirisha ndani yetu. Na namba tatu, ama ukweli namba tatu, inasema kuna karama nyingi, sio moja. Karama za Roho Mtakatifu ni nyingi. Wengine wanahesabu 9 na wengine wanahesabu zaidi ya 9. Na tunasema ni nyingi, lakini zimepeanwa na Roho Mtakatifu mmoja. Hii ni kusema hakuna karama ambayo tunaweza sema hii ndiye ya faida sana kuliko hii, ama hii ndiye inaonyesha huyu mtu ako katika neno zaidi ya huyu. Karama zote ziko sawa na karama zote ziko na maana, kwa sababu kama vile binadamu anaona maybe kama kuhubiri ndiye ile ambayo iko na umuhimu sana, ama wengine wanasema wale wanaweza kutabiri mambo, ama wale wanaweza kuombea watu wanapona, na ukifikiria hiyo ndiye iko na maana sana. Lakini hata hizi zingine watu wanaona kama ziko chini ama ni ndogo sana. Bila hizo kanisa haiwezi, mwili wa Kristo huwezi ukakua, hauwezi ukakua. Lakini zote zikiletwa pamoja, mwili wa Kristo unakuwa. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza sema mimi ndiye wa maana sana katika kanisa lake, kanisa la Mungu kuliko yule mwingine. Sisi wote tuko sawa na tunatumika kulingana na vile Bwana anavyotaka. Tunasema karama za Mungu, tunasema karama sio zawadi. Zawadi unaipata ukiwa umetenda kitu fulani. Kama vile mtu labda anafanya kazi na mwisho wa mwezi anapata mshahara. Labda hiyo anasema nimepata mshahara kwa sababu nimefanya kazi mwezi mzima. Hii ya karama zake Mungu sio kwa sababu umefanya kazi, sio kwa sababu umekuwa mwema kuliko wengine, lakini Mungu kwa mapenzi yake, Mungu kwa baraka zake, yeye anatupa hii karama. Tunasema karama, maybe nikisema kwa Kiingereza kidogo, inakuja kutoka kwa neno tunaita charisma. Na charisma inasema ni kitu ambaye ni cha bure, sio kitu ambaye unalipwa. Na charisma inatoka kwa neno linaitwa charis. Na charis ni ile tunasema ni neema yake Mungu. Neema ni kile kitu unapewa, sio kwa sababu unahitaji upewe, lakini Mungu tu, kama wokovu, Mungu tu anakupa kwa kupenda kwake. Na namba ya tano, ama ukweli wa namba tano, tunasema karama za Roho Mtakatifu ni za kila mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Hivyo tunasema kila mtu ambaye amemwamini Bwana, kila mtu ambaye amepeana maisha yake kwa Bwana Yesu Kristo ana karama ya Roho Mtakatifu, aidha moja ama mbili, lakini hakuna mtu ambaye ako na zote, Kwa sababu Mungu hakutaka kusimamisha watu fulani katika kanisa lake wawe wakihudumia wengine wakiwa wameketi. Mungu alitaka sisi tuhudumu moja kwa mwingine wote. Na kwa hivyo kila mtu ambaye amemwamini Bwana Yesu Kristo ako na karama. Wengine wanasema sina kwa sababu labda hawajui. Na inawezekana hujui karama yako ni gani. Na ukitaka kujua karama yako ya Roho Mtakatifu, wewe omba, nena na huyo ambaye anapeana karama, ambaye ni Roho wake Mtakatifu, muulize ni karama gani ambayo wewe umenipatia. Namba la pili, soma neno la Mungu, kwa sababu karama hizo zimeandikwa. Kama sasa hapa Wakorintho wa kwanza 12 zimeandikwa hapo. Ukisoma na ukizielewa, yes, inakusaidia pia kuweza kuelewa ni gani Mungu amekupatia. Na namba la tatu tunaambiwa wewe shiriki katika huduma zote kanisani. Kama ni kuhubiri, tafuta nafasi ya kuhubiri neno lake Mungu. Hata kama hutakuja hapa kanisani ndani on a Sunday service, kuna sehemu nyingi sana za kuhubiri neno lake Mungu. Wewe hubiri. Kama ni kuimba, hata kama unasikia huna sauti, wewe imba. Yes. Shauri watu, ombea watu wapone. Na katika kufanya hivyo utaweza kutambua mahala ambapo unafurahia ukitenda hilo kazi, na pia utaona ni wapi Mungu anakutumia kwa njia speshali katika huduma, na labda hiyo ndiye karama yako. Na tena ni vizuri kusikiliza kutoka kwa Wakristo, na hasa Wakristo ambaye wamedumu katika neno lake Mungu, na wakikutazama wanaweza kukuambia wakitumika kwa Roho Mtakatifu, labda hii ndiye karama yako ambaye Mungu amekupatia. Na jambo la sita tunasema karama za Mungu zinapeanwa kulingana na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Yes, ni vizuri labda kutamani karama fulani, lakini hiyo sio kusema hiyo karama ndiye Roho Mtakatifu atakupatia, kwa sababu yeye ndiye anatujua, yeye ndiye anajua anataka tushiriki huduma wapi, na yeye atakupatia ile yeye mwenyewe anataka. Na ni vizuri kupokea. Wakati umepewa karama fulani na Mungu, ipokee na uifanyishe kazi katika huduma yake, kwa sababu hivyo ndivyo anavyotaka sisi tuwe katika kazi yake. Na ukishiriki, Mungu atakuwa ni wa kubariki na kukuinua. Na ile ambaye labda umepewa karama fulani na unaona kama hiyo sio ile inakutosha, pokea hiyo, kwa sababu wewe hujui, Mungu ndiye anajua. Ile imepewa mtu mwingine, wacha yeye naye ahudumu mahali amepewa, kwa sababu utamhitaji upande ule na yeye pia atakuhitaji katika upande huo mwingine. Na saba, na ndiye ya mwisho, tunaambiwa karama za Mungu. Kuna tofauti ya kupewa karama, kuwa umepewa karama fulani, na pia katika kuifanyisha kazi ama katika hali ya kufanya kazi. Wacha nielezee hii kidogo vile na maana yake ni nini. Kiingereza inasema there is a difference between having a gift and operating in a gift. Hii ni kusema for example, hujapewa karama ya kuhubiri, hiyo kusema huwezi ukahubiri. Kusema hujapewa karama ya kushauri, hiyo sio kusema huwezi ukashauri watu. Kusema hujapewa labda uimbaji, sio kusema huwezi ukaimba, unaweza imba. Lakini mahali ambapo ile karama umepewa, basi hiyo inakuwa ni kama ni huduma speshali kwako, na unatenda vyema kuliko mtu mwingine ambaye hajapewa hiyo karama. Lakini tukisema kama Jumapili labda hakuna mtu wa kuhubiri, hiyo sio kusema wewe huwezi ukahubiri kwa sababu hujapewa hiyo karama.
Ile inamaanisha yule ambaye ako na hiyo karama labda atasikika vizuri kukuliko, watu watamfahamu vizuri kuliko, neno litapenya labda kuliko wewe ambao huna hiyo karama. Lakini hiyo sio kusema huwezi ukatumika na Mungu hawezi akakutumia katika huduma yake. Nikimalizia, nataka kusema karama zake Roho Mtakatifu tumepewa, sio kuwa na kiburi kwa sababu tumebarikiwa upande ule, sio za kujionyesha sisi tunaweza tenda hii kuliko mtu mwingine yoyote na kujidai na kujigamba. Karama tumepewa za kujenga mwili wake Kristo, na tunafanya hivyo wakati tunatiana nguvu katika imani moja kwa mwingine, na Wakristo wakiwa wametiwa moyo, imani yao kuwa na imekuwa na nguvu, basi mwili wa Kristo unazidi kukua na kanisa la Yesu Kristo linazidi kusonga mbele. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuita na pia ametupa karama za kuweza kutenda kazi yake. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu umetuita na pia umetupa vifaa za kazi, na kati ya hizo ni karama za Roho Mtakatifu ambazo zinatuwezesha kushiriki kazi yako vile upendavyo. Tunakushukuru na tunaliabudu jina lako takatifu kwa sababu wewe ni Mungu wetu na kimbilio letu, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Kabla ya kumalizia, tungetaka kusema tena tunazidi kuwashukuru kwa sababu mmezidi kujitolea katika matoleo, na kama vile tunaomba tukiwa kanisani wakati tunakutana, tungetaka pia tuombe ni kwa sababu ya sadaka. Wengine najua wametoa tayari na wengine watazidi kutoa, tukaomba zikaweza kubarikiwa. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya baraka nyingi ambazo umetubariki, na tunakushukuru pia kwa sababu unatuheshimu sana kutupa nafasi ya kutoa kati ya zile umetubariki nazo zikaweza kushiriki kazi yako. Ni asanti kwa wale ambao tayari wametoa, ni asanti Bwana kwa wale watatoa. Hizi fedha zote tunaomba Bwana ukazibariki na kazi zitaenda kutenda pia ukaibariki, nasi ukazidi kutubariki na kutuinua, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi sasa na hata milele. Amina.